Akaniambia nikanue hivi mganga Kilomo le. Umeona? Mganga Kilomo akaniambia kwamba nikikupaka hivi, umeona? Umeona? Utanipenda. Basi ndio nimeamua kukupaka hivyo.
Ooh la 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 la. Kumbe ndo yalivyo mapenzi, kumbe yapo hivi mapenzi. Natumia nguvu kutengeneza, unabomoa, nayazidisha wewe mwenzangu, nayatoa. Wewe umekosa hata huruma mimi kunihurumia, da wakati mgumu naupitia.
Kofi la mchumba linauma, ila ili hapa hata liumi. Tamu kama sukari. Kwani hivi akijipaka kuna ladha gani? Eh? Kupigwa nimepigwa, kupakwa nimejipaka. Mganga Kilomo nakufuata. Mimi mwenzako nimepigwa bao la kulia, lakini hajanirudishia la kushoto.
Umepigwa bao?
Dini yenyewe imesema kwamba mtu akikupiga bao la kulia lakini akurudishia la kushoto. Lakini yule mwanamke kafanya dhambi, haiwezekani mimi nipige bao la kulia peke yake afu hajanirudishia la kushoto. Yule demu yule, mimi nimekuja kuomba dawa hapa, au sio? Mgambia mimi kampake unga, wala nimempaka unga. Mimi nimetaka dawa mapenzi nimpate yule demu, lakini cha kushangaza yule demu nimempaka vizuri mashati vizuri vile vile mvonipa, akaenda akanipiga mbao, akanizibua.
Hujakosea masharti.
Sijakosea. Oe, mimi sijakosea. Nitalia, majirani watasikia kama mimi nitalia. Yeah!
Kijana, kijana, usilie. Usilie kabisa. Majirani watakusikia. Majirani wakikusikia utaharibu kila kitu. Usilie. Nitakupeleka.
Nipeleke kwa mganga Kilomo. Nataka langu. Oh, nataka langu.
Nitakupeleka sasa hivi ndio.
Sasa hivi. Tunaenda sasa hivi. Sasa hivi.
Sasa hivi.
Nyanyuka twende.
Sawa.
Mganga Kilomo. Mganga Kilomo. Mkuu. Mkuu.
Nani huyo? Mimi niko na mke wangu.
Kuna shida kidogo huku. Njoo uangalie. Njoo muone kijana huyu.
Shida ipi? We, vipi tena?
Mganga, umenipa dawa, umesema kwamba nimpake unga. Umenipaka, nimempaka unga. Nimempaka kweli unga usoni. Tena nikapulizia. Lakini akanipiga bao. Hanipendi tena. Kasema nitaki tena, kaniambia koma. Ukome. Kanipiga na bao. Dawa kwenye fanya kazi. Umesema mtoto mimi nikampake unga. Mganga, nimeenda kupaka unga.
We, kwa umepigwa bao ndo maana unalia. Acha mchecheto, uondoke hapo.
Mganga, mimi siwezi kuondoka. Mganga, nimekuja. Nimepata ile 5,000 yangu.
We, nitakugeuza mjusi. Nenda, nitakugeuza kenge. Hebu nenda hapo.
Kijana. Kijana, tuondoke.
Hivi mume wangu, au unafanya mbona unafanya mazuri kabisa? Si ndio?
Mazuri yapi hayo mke wangu?
Haya, kijana watu wamekuja hapa analia. 5,000 yake umemchukulia?
Mbaya zaidi unamwambia unga ndio dawa ya mapenzi kweli? Wewe uliona wapi unga kwa dawa ya mapenzi?
Sikiza nikwambie mke wangu, hapa mjini lazima nijiongeze. Wewe unaona masotojo unaokula, unafikiri yanapatikana vipi? Mara nataka kuku, mara nataka sijui nini. Wewe unafikiri vinapatikana vipi?
Mimi sipendi tena tena unaniuzi. Kijana watu anaondoka huko analia, mwenyewe 5,000 yako umemchukulia. Ah, wewe bwana mimi unaniuzi. Yaani mambo yako ya ajabu ajabu tu, unanielewa? Mimi sitaki kufanya hiyo kazi. Wewe una uganga wapi na wapi mume wangu mimi wewe? Wewe kweli wewe mganga wewe. Kwenye familia yenu hakuna hata mmoja. Ah, wewe babu yako toka lini akana vikoba vya uganga? Lini navikujua mimi wewe?
Sila kwambia hapa mjini. Sawa, hapa mjini lazima mimi nimejiongeza. Tupate maokoto. Unakula vizuri, si kuku, si nyama, si nini. Wewe uoni kutokana na kazi yetu hii naifanya. Yupo babu yangu mzaa baba, tuna uganga.
Ah, familia yenu naijua mwanzo mpaka mwisho. Mimi sitaki hiyo kazi uiache. Kila nikipita nishwa vile wewe pende mke wa mganga Kilomo, mimi sitaki lawama zote napewa mimi, mimi sitaki. Naomba hiyo kazi uiache. Tena uiache kabisa.
Mbona kazi nzuri? Hata Mwenyezi Mungu anasema lazima tufanye kazi kwa jasho. Kwa hii naitolea jasho, ndio maana mimi nafanya kazi hii. Unakula vizuri.
Unaitolea jasho wapi? Ndio kwa jasho, sio kweli. Hapo ulipo hata sijui kitabu sijui cha nini kile cha uganga kile hauna. Mimi nitakuripoti polisi ndio utajua.
Mimi naona unanichosha tu. Subiri niende zangu kilingeni. Baadaye
Wanaume wengine matatizo tu duniani hapa. Ah.
kijana wangu, unajua umekuwa mtu wa ovyo. Kwa nini umekuwa mtu wa ovyo? Unawaleta watu kwenye nyumba yangu. Kwa nini? Kwa nini nafikia tu unaniletea watu kwenye nyumba yangu? Ujue kama nina mke wangu, unataka kuniletea matatizo. Wewe uone kazi yenyewe tunatapeli. Alafu unaniletea watu kwenye nyumba yangu. Unataka kukunwa. Sipendi tena hiyo tabia. Umeniuzi, umenikera. Kwa nini unaniletea watu? Sitaki swala hili tena lijirudie. Umenielewa? Umenielewa vizuri? Sitaki kabisa ili swala lijirudie. Brrr. Umenielewa kijana wangu? Sitaki uniletea watu katika nyumba yangu.
Kwanza kiongozi, nataka niache kazi bwana.
Uache kazi? Kwa nini uache kazi?
Bwana, kazi yenyewe inaletea matatizo.
Hilo swala kwanza unatakiwa ujifikirie, alafu baadaye tukishamaliza kazi zetu tutalizungumzia. Umenielewa? Kwa swala hilo liache kwanza. Sawa, najua tumefanya kazi muda mrefu. Inahitajika tukae vizuri ili mradi tudiscuss kwa upana zaidi.
Matatizo siku matatizo tu. Yananikuta mimi kila siku. Matatizo hayaishi. Siba niache kazi.
Unataka kuacha kazi kwa nini? Unataka kwenda kwenye gorofa ya tatu kaangalie TV? Au unataka kwenda kwa Pididi? Unataka upake mafuta? Unataka uende kwenye tuzo ile ya drama sio ya wapi sio? Kwa nini unakuwa hivyo kijana wangu? Unataka kuendesha gari? Mbona ueleweki? Mbona usomeki? Mbona unaleta mchecheto kwa nini? Au unataka kupaka mafuta?
Mimi kiongozi, mimi siwezi hata kama nitaacha kazi kwako. Siwezi nikaenda kwa Pididi.
Au unataka uende kwenye mashindano ya drama? Angalia Bana Baboi walivyofanya mambo yao. Angalia usije ukajinyea, ukanya, ukakumbuka swala langu hapa la uganga. Sitaki uende.
Nikutoe hofu tu kiongozi, hata kama nitaondoka kwako. Nakuthibitishia, siwezi nikaenda kwa Pididi. Naogopa kwenda kupaka mafuta.
Naona mwanangu sasa hivi upo kwenye ndani ya suti mwanangu. Sijakuzoea hivyo kabisa yani.
Unajua nimeamua leo kuvaa suti. Ndio hivyo, si unajua tena nataka nibadilike badilike kidogo.
Vipi sasa unafanya kazi gani mwanangu? Mbona nipata mchongo wote?
Mi kazi nayo basi ndugu yangu, mi nipo tu nimevaa tu hivi.
Oa mganga, mimi nimekuja. Ila kuja kwangu hapa nina shida.
Unajua watu wanakuchawia, umeelewa? Kivuli chako ukitaka kupiga yako maokoto kinalegeshwa nyuma kama kinavutwa, ndio hilo tatizo.
Ha?
Ndio
Unajua mimi naona kila nikifanya madili yangu naona ile hayatoboi yani. Hayafiki kokote. Napiga dili, afu dili linaishia njiani yani tuseme.
Sema kuna kitu kimoja mwanangu umeharibu. Suti hizi nini hazivaliwagi na hizi track hizi. Alafu cheki una kanda mbili rafiki yangu. Yaani hapo labda ungepata suruali ile nyepesi nyeusi ile ndio ungetisha sana.
Ah, kumbe
Osha kuona wapi mwanangu? Nitashindwa mwanangu hivi kweli?
ah, usishindwe bwana.
Ah.
Yaani mwenzako mimi nimevaa hivi, umeona roho yangu inaniuma sana.
Vipi?
Yaani ndugu yangu, yaani sijakuhadisia kwamba mwenzako nilipigwa bao.
Ah.
Nilienda kwa mganga Kilomo. Mimi sikwambia mapenzi yananisumbua. Nilivyoenda kwa mganga Kilomo nikamwambia mganga, naomba dawa.
Ndio.
Akaniambia nikampake unga mtoto wa watu. Bwana nenda kumpaka unga nikazibuliwa bao mwenzako.
Eh bwana.
Unajua sasa mimi nachotaka mnisaidie kitu. Maana unajua mmesifika sana nyinyi. Yaani kila mtu anaongeleni nyinyi tu. Mganga huyu, mganga huyu. Sasa mimi nataka dawa tu. Ili nikiiba sitaki kujiona vijidudu wananiona natoka labda kwenye mimi naingia na madili makubwa makubwa, naingia ndani kwa watu nini, nachukua kila kitu yani.
umefika kwa mganga Kilomo, hakuna mchecheto, hakuna tatizo, swala lako limeisha.
Nililia.
Ah.
Kwa sababu nataka nimuone, nikishamuona ule binti au sio nimwombe msamaha, naomba unisamehe, mimi nimekusumbua nini nini hivi na hivi, anisamehe. Sina jinsi nitafanyaje sasa?
Usivae kama hivi. Vipi?
Mambo.
Jamani, hapana, kuna watu kweli ving'ang'anizi hivi. We kaka, si ndio yule ulionipaka unga siku ile au nimekufananisha? Ila afadhali leo kidogo
Umenielewa?
Dawa.
Nitakupa dawa,
Sasa nyinyi wazuri sana yani. Yaani mkiwa kama yani nyinyi mkiwa kama 40 hivi. Ah, mimi na enjoy.
na ndio maana nakwambieje, kwa sisi wachache sana kupatikana katika jiji hili, ili mradi mambo yako yaende vizuri. Umenielewa?
Na haina noma.
Umeiona hii king'olong'oto? Huyu king'olong'oto ukitaka kwenda kufanya mambo yako
Embusi.
iko kitie mfukoni. Unapotaka kwenda kuiba unasema maneno yako, oh, sijui king'ong'oto, nataka kuwa hivi, nataka kuwa hivi. Unamchumuchumu mara tatu, unakitia mfukoni, unaondoka, unaenda kwenye jambo lako.
Kwa hiyo kwa kusema nikishafika kwenye jambo langu ndo nianze kuliongelea hilo jambo.
Unapotaka kuondoka kutoka kwako nyumbani.
Okay.
Umenielewa?
Nimewaelewa vizuri tu waganga. Basi haina shida. Nitafanya hivyo. Kwa miacha niende basi.
hujavaa lile kopo lako lile unalovaaga. Alafu kitu kingine umependeza, lakini sasa unavaaje koti na traki kakaangu, he? Kwa nini uvae hivi? Ila umependeza. Tuseme tu ukweli, muda mwingine unakuwaga handsome. Haya, niambie umenisimamishia nini hapa?
Sawa. Mimi bwana nimekuita hapa. Najua mimi binadamu na nimekukosea sana. Hilo unalifahamu kwamba nimekukosea. Kwa hiyo nikakaa nikajitafakari, nikajitathmini, nikasema kweli mimi ni mkosefu. Nimefanya yote, nimekupaka unga mtoto wa watu, umeona, nimekusumbua kipindi wewe mwenyewe ulikuwa hautaki. Nimekaa mwenyewe nikatafakari, nikasema yes, mimi binadamu na mimi na mapungufu na mimi nimekosea. Kwa hiyo nikasema, maana nimekuwa nakutafuta siku mbili tatu hizi nikawa sijakupata.
Ha?
Kijana, maokoto lazima. Mbona maokoto hujafanya maokoto, hatujayaona. Maokoto lazima, hela,
Kwa hiyo yani hii kazi mpaka iishe au mnataka hela sasa hivi? Unajua mnanichanganya unajua.
mizimu, mizimu.
Ukishapewa dawa mizimu inahitajika upate uweke sadaka.
Kwa shilingi ngapi sasa?
Utaleta 10,000.
Mimi kwenye jambo langu niko lazi hata niuze nyumba ya baba yangu ya ulisi. Yaani mradi tu mambo yangu yafanikiwe. Hiyo ndio kazi yangu mimi naipenda. Kwa kwenye 10,000 tu. Haina shida. Haina noma nini. 10,000. Ah, bado poa.
Maneno ya vijana bana.
Haina noma, basi mimi nawaacha. Noma.
Umefika kwa mganga Kilomo. Mona mjini la kuongopea watu. Bwege bwana mtozeni, tumempiga shilingi 10.
Mkuu, wameambiana huko. Kila ukiambiana wanakuja kwetu. Maokoto lazima na tutawapiga.
Ah, muhimu. Hiyo haitabiri, yaani hiyo haipingiki.
Ukiambiwa mjini, mjini akili. Ujue tambua ndio hivyo.
Kana umekuja kulima lami.
Nikasema siku nitakayokuona nitakusimamisha na nikwambie. Kikubwa mkosefu siku zote lazima ombe msamaha kwa yule aliyemkosea. Kwa hiyo nikasema kwa kuwa nimekukosea, nimekufanyia vyote na nimekusumbua, umeona nimekufanyia vituko vyote, nimekutafuta, nimekuona leo, namshukuru Mungu tumeonana. Kwa hiyo nimekuja kuomba msamaha, unisamehe kwa yote ambayo nimekufanyia.
Mimi nimekusamehe. Sina hata kinyongo na yeye. Usiwaze wala nini, sawa kaka.
Basi sawa. Mimi sitokusumbua tena. Naomba sitokusumbua tena. Nisamehe tu kwa yote.
Sawa.
Sawa, mimi naenda.
Ndo unaenda?
Eh, naenda.
Haya.
Sio kwamba nakusumbua, nakupenda we. Haya mapenzi ulonipa ndo anafanya na kusumbua. Naomba nihurumie, utanitesa we. Kupenda kwangu ndo kwanifanya niwe fara bwege kabisa. Sio kwamba nakusumbua, nakupenda we. Haya mapenzi unonipa ndo anafanya na kusumbua. Naomba nihurumie, utanitesa.
Ah, see jua linawaka, ni hapa niko peke yangu maskani. Jua jamaa sijui ipo wapi sasa hizi. Tayari kweli yani. Ah. Eh. Njoo kae tu karibu.
Asante, asante.
Sehemu hii hapa karibu.
Asante kakaangu.
Njoo kae bwana, usiogope.
Hamna, hapa hapa panatosha.
Aisee, kama bahati unajua kuna jamaa yangu mmoja nini nilikuwa naye maskani mpaka toka sasa hivi naye na mchumba. Wachumba wanamfuata sana lakini mimi sipati hata mchumba. Lakini leo imekuja kama bahati hivi. Mwenyewe umekuja hapo. Unaona? Kwa hiyo ingependeza zaidi tukaongea mimi na wewe, labda ukaniachia namba yako ya simu nini tukazungumza au eh?
Kaka samani lakini.
Eh, samani kivipi tena?
Ansi si unamjua?
Ansi.
Eh.
Eh.
Ah, jamani bora tu hata nimekutana naye. Rafiki yako.
Eh, rafiki yangu vipi?
Nilikuwa na mzigo wake, naomba unaweza ukampa sijui.
Mzigo upi tena?
Huu hapa. Umfikishie kweli?
Soa Elizi.
Hamna, sio ilizi bwana.
Ah.
Mzigo wake huo.
Maana yule jamaa wiki hii nzima sijamuona, namtafuta yeye simuoni. Ah, basi sawa, ila mimi nilikuwa naomba kitu kimoja.
Kitu gani hicho?
Njoo kae basi hapa tuongee kidogo.
Hamna, nina haraka hata hivyo. Yaani nilikuwa napita naenda huku nimekuona yeye nikasema hapa hapa nisichelewe nikupe tu niondoke.
Ah, basi sawa.
Haya kaka, mimi ngoja kwanza nikuache kidogo, samahani kwa usumbufu.
Ah, basi sawa. Ila nini sikia? Tunataka tukaja kulala kidogo. Tukapumzika maana tunajua jua kali sasa hivi.
Ah, hapana, asante, siku nyingine kwa kweli.
Ah, njoo bwana, unajua sehemu kama hii salama kabisa hizi, hamna shida.
Hamna. Hamna hela, naomba tu nifikishie mzigo wangu.
Hakika upo.
Hamna, siku nyingine. Asante.
Ooh la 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 la. Kumbe ndo yalivyo mapenzi, kumbe yapo hivi mapenzi. Natumia nguvu kutengeneza, unabomoa, na yazidisha wewe mwenzangu, nayatoa. Wewe umekosa hata huruma mimi kunihurumia da, wakati mgumu Unaupitia na natuma meseji ndefu, wewe unajibu poa.